Anaitwa Ayubu Mwaisumo, ni katibu mwenezi wa kata ya Mwakibete. Jambo hili la no reform no election kwa ninavyolielewa na tulivyolipokea ni kwamba pasipo mabadiliko ya uchaguzi hakuna uchaguzi kabisa. Sio tutasusia uchaguzi, hakuna uchaguzi kabisa. Sasa kwenye hoja hii ya no reform no election ni hoja ambayo inakwenda kuwashika wananchi moja kwa moja, kwa sababu tu hata ambapo tulikuwa tukishiriki uchaguzi tulikuwa tunatumia nguvu ya ziada sana kuhamasisha watu wakapige kura. Sisi tunapokuja na kauli mbiu ya no reform no election inapokelewa kwa ukubwa sana kwenye jamii, kwa sababu wao ndio ilikuwa matakwa yao ya muda mrefu kwamba tunapiga kura ambazo haziamui viongozi. Kwao ni ajenda ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana, kwa sababu kuanzia watu wa chini hata watu ndani ya Chama cha Mapinduzi tunawaambia kama hakuna mabadiliko ya kisheria hakuna haja ya kuwa na uchaguzi. Wanalipokea kwa sababu wanaona hata wao sio kila kiongozi aliyoko ndani ya Chama cha Mapinduzi walimtaka. Mwingine alishamkataa kiongozi hata kwenye kura za maoni, kwa sababu mchakato wa CCM sio anayeshinda kwenye uchaguzi wa ndani ndo anaenda kwa kiongozi. Kamati ndio zinakwenda kujadili kwenye yale majina yanayokuwa amepitisha, anachukua majina matano, saa nyingine wa mwisho katika yale majina matano ndo anaenda kuteuliwa kuwa kiongozi. Sasa wao pia anakuwa sio chaguo lao. Kwa hiyo sisi tunapokuja na mfumo wa kusema no reform no election, wanaona tunakwenda na mwarobaini ambao wao pia ndani ya chama chao wameukosa. Wanatuunga mkono watu wa ndani ya chama chetu, wananchi wasio na chama na watu wa Chama cha Mapinduzi, wanaona sisi tunakwenda kutibu majeraha ambayo wao wamekuwa wakiumia nayo kwa muda mrefu. Jamii inaongozwa na viongozi na viongozi hao ni viongozi wanaotokana na uchaguzi. Maana yake tunaposema hakutakuwa na uchaguzi, maana yake hakutakuwa pia na viongozi. Na hata wakitaka kulazimisha kwamba watakuwepo viongozi wa kuteuliwa, hawawezi kuwa viongozi wanaoungwa mkono na jamii. Hii CCM ni kama tu kujizima data, kwa sababu wamelishuhudia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 namna ambavyo viongozi wao wa serikali za mitaa waliopitisha bila kupingwa walivyopata wakati mgumu wa kuongoza watu. Sasa sembuse sasa tunakwenda kwenye uongozi ambao ni uongozi mkubwa, uongozi wa kata, majimbo mpaka taifa. Huu ni uongozi ambao unatarajia sana uungwaji mkono wa wananchi ili kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Sasa kama wananchi wanakataa uchaguzi kwamba hautakuwepo pasipo mabadiliko ya kimfumo, maana yake uongozi pia utakosa legitimacy kwa watu. Watu kama watakuwa hawakuungi mkono, hautaweza pia kufanikisha ajenda zako nyingi muhimu ambazo zinakwenda kujenga uchumi na kujenga jamii kwa ujumla katika taifa.
Wapo wanaosema Oktoba tunatiki. Wewe kama kijana, na wewe ni miongoni mwa jamii hiyo ambayo huenda watakaopatikana, kwa sababu wao wanaenda kutiki, wanakuja kukuongoza wewe pia. Hili unaliwekaje wewe?
Swala la kutiki ni jambo moja, tunatiki wapi na sehemu gani? Ehe, sisi hatujakataa watu kutiki. Tumesema tutiki kukiwa kuna mwanga, hatutiki gizani. Si umenielewa? Yaani kwamba wananchi wako tayari kwa uchaguzi, lakini wako tayari kwa uchaguzi huru, wazi na wa haki. Kama watafanya hizo reform, watu watatiki. Hakuna shida kwenye hilo kuhusu kutiki. Tunatiki wapi? Tunatiki katika mazingira gani? Tunatiki kwenye mazingira ambayo tayari mchakato umeshaibiwa. Kuna kanuni, mimi kitaaluma ni mwanasheria. Kuna kanuni ambazo zipo za uchaguzi, tayari uchaguzi huo ulishakosa legitimacy. Si umenielewa? Kanuni zilishawekwa wazi. Ndio maana sisi toka mapema Chadema tulikataa kusaini kanuni ambazo zenyewe pia hazina maadili, zilishapotoka. Zile kanuni tu za uchaguzi zinakosa legitimacy za kwamba uchaguzi huu ni uhuru na wa haki. Si umenielewa ndugu yangu? Hata katiba ya chama chetu inasema Chadema itashiriki chaguzi zote za kidemokrasia za huru na haki. Sasa uchaguzi ambao sio wa huru na wa haki, chama cha siasa kama cha kwetu ambacho kimesema kitashiriki chaguzi huru na haki, kisema hautakuwepo uchaguzi huu, hatuwezi kushiriki na hatutahakikisha unafanyika, chama kinakuwa kimesimama kwenye misingi yake, kwa sababu lengo la chama chetu ni kushiriki chaguzi zote za kidemokrasia zenye uhuru na haki. Chaguzi zozote ambazo sio za kidemokrasia kama hizi zinazoitishwa sasa, kwetu ni sahihi kuto kushiriki na kuhakikisha kuwa hazifanyiki.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishasema tangu kipindi cha nyuma kwamba muda hautoshi, wananchi wapewe elimu kuhusiana na masuala ya katiba pamoja na mabadiliko ambayo mnayadai. Wewe unafikiri kwa muda huu ambao umebaki unatosha kufanya hayo marekebisho?
Inawezekana. Kwani hizi zinazoitwa kanuni mpya zimechukua muda gani kufanyika? Ni muda mchache tu. Kwa kama wanayo dhamiri ya dhati ya kufanya marekebisho ya kisheria na kanuni kuhusiana na uchaguzi, yanawezekana, muda unatosha na yanaweza yakafanyika. Alafu hili swala la Mheshimiwa Rais kwamba anasema watu wapewe kwanza elimu ya kikatiba. Jukumu la watu kuijua katiba yao ni jukumu la serikali wao wenyewe. Wangekuwa wanatamani watu waijue katiba nchi, wangeweza kuiweka hata kwenye mitaala ya elimu. Kama watu wanaweza kusoma vitabu vya historia kutoka darasa la kwanza mpaka vyuo vikuu vyenye mapeji maelfu, watashindwa kuisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndogo kiasi hiki? Kwa ni kama tu wanataka kuwapumbaza watu. Ni jambo linalowezekana. Ni wao tu hawataki watu wajue katiba yetu, na wanafahamu kwa kadiri watu wanavyoijua katiba kwa ukubwa ndivyo wanavyopata msukumo mkubwa wa watu kupata mabadiliko, na watu wanaoanza kwa hoji kwa hoja na wakisimamia misingi ya kikatiba ambayo wanaielewa. Kwa serikali hii hakuna hata siku moja, nikuhakikishie kwamba itakubali kuweka mifumo rahisi ya kuijua katiba ya nchi yao. Wananchi hawako, yani serikali haiko tayari kabisa kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanaijua katiba yao vizuri zaidi, wataendelea kupiga danadana tu. Naitwa Ayubu Mwaisumo.
Naitwa Irene Barton. Aina ya chaguzi tunazofanya sasa zimekuwa zinatuathiri sana sasa sisi kama wanawake, kwa sababu naamini kwamba wanawake ndio walengwa wakubwa zaidi, kwa sababu pia katika uchaguzi sisi ndio tunakuwa jeshi kubwa zaidi katika kupiga kura, na sisi ndio wapiga kura wakuu. Wanaume sawa, tukatae kwamba mnapiga kura, lakini za kwetu zinakuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo zinakuwa zinatuathiri kwa sababu wale ambao wanachaguliwa huwa hawatupi sana sisi kipaumbele, moja. Pili, wale tunaowachagua huwa hawatusikilizi sisi kama wanawake. Na kingine, chaguzi zinakuwa zina mambo mengi sana. Kunakuwa na vurugu, kukimbizwa na mapolisi, watu wanatoroka mpaka nyumbani, especially wanaume. Kunapotokea mtafaruku au vurugu za askari na raia, wanaume wakikimbia, familia ndo tunabaki nazo sisi kama wakina mama. Unakuta unahangaika na watoto, umekimbia na mtoto umebeba mgongoni, unaenda kupiga kura, umepanga foleni asubuhi mpaka jioni, ukitegemea utapata kiongozi ambaye atakuwa kipaumbele kwako, utapokuwa na shida atakusikiliza. Lakini wengi wanakuwa maslahi kwa wale ambao wamewaweka pale, au wanatusahau sisi ambao tumewachagua kama wapiga kura wao. Kwa hiyo hilo ndo ningeomba sana libadilike katika chaguzi zetu, ili kutupa sisi kipaumbele, lakini pia kusikilizwa na kuepuka wakina baba kutukimbia, kutuachia familia. Hilo hasa ndo ninaloomba tutasaidika katika hilo, chaguzi zitakapokuwa za uhuru, haki na usawa. Mimi ninachosema ni kwamba sio kwamba hatutakiwi kukata tamaa, wala sisemi kwamba hakate tamaa, isipokuwa tunataka yeye kama mwanamke atafakari na ajitafakari wapi ambapo hapako sawa na kipi ambacho Watanzania wanakilalamikia sana. Mimi naamini uchaguzi ukiwa wa uhuru, haki na usawa, wa uwazi, hakutakuwa na makandokando yaliyopo sasa. Alafu kuepuka na hivi vitisho vinavyoendelea. Kama sasa hizi mtu hana uwezo wa kukaa sehemu akazungumzia siasa, hana uwezo akazungumza labda kuhusu viongozi, kwa sababu anaogopa kama nikizungumza kitu kesho nitakamatwa, nitapelekwa polisi, au familia yangu nitaiacha katika hali gani. Hiyo sio sawa. Yaani tumekuwa tunaishi katika siasa za vitisho sana kwa wakati huu, kitu ambacho hakipendezi. Kwa hata kama yeye ni mwanamke aangalie, sisi tunaamini wanawake ni watu wenye busara, mwanamke ni kiongozi anakuwa ni mtu mwenye kusikiliza matakwa ya watu, mwanamke ni mtu mwenye huruma, lakini hali iliyopo sasa hivi hakuna huruma, watu wanauawa, hakuna, yani binadamu wanaishi kwa uoga, yani unakuwa kama kinda, yani muda wote unatakiwa kwenye kiota umejificha. Sasa hii sio sawa, haileti afya katika siasa ya Tanzania.
Wapo wanawake ambao wanasema haya masuala ya kisiasa hayawahusu. Wewe unasemaje kuhusiana na hilo?
Kwa mimi naona sio sawa kuona kama wewe ukiwa mwanamke basi mambo ya siasa yakuhusu. Mambo ya siasa yanakuhusu kwa sababu siasa imebeba maisha yetu yote kiujumla. Unapochagua kiongozi katika siasa, unachagua yule ambaye unaona kabisa Katika familia kama atakupa maendeleo, watoto wataenda shule. Wewe ukiwa mwanamke, kuna watoto unazaa, wataenda shule, kuna maendeleo utapata watoto wako watakapokuwa watu wazima, unahitaji waajiriwe, hata kama sio kuajiriwa basi wajiajiri, maisha yao mengine yaendelee. Kwa hiyo mimi naamini mwanamke ndo anatakiwa kuwa kipaumbele, kwa sababu yeye ndio nguzo ya jamii. Mwanamke ndo anaibeba familia. Kwa hiyo familia ikiumba, siasa ikiingia katikati na haikawa haileti mlengo mzuri, kwa hiyo familia ikiharibika, ina maana mama wewe ndo unayeteseka na watoto, utakayeteseka na familia. Baba anaweza kakimbia kaondoka kakuacha. Kwa hiyo ndo utakayehangaika. Kwa hiyo wanawake sisi kwenye siasa sisi ndo tunabeba maumivu makubwa, kwa sababu familia nyingi ziko mabegani mwetu. Naitwa Irene Barton.